Mpaka 50.
Kwa kweli ni msaada mkubwa hasa kwa wilaya ya Igunga kwa sababu tumekuwa na kilimo cha uhakika.
Wananchi wanaorodhesha neema wanazozipata hasa baada ya mwaka huu kulima mara mbili.
Umevuna mara ya kwanza, kwa mfano umepata gunia 50 na kilimo cha pili ukapata gunia 60 au 50, tayari una 100 kwa shamba moja. Kwa hiyo watu wameendelea kunufaika na kilimo hiki cha pili. Kwa hiyo serikali yetu kwanza tunaishukuru kwa kutuwekea skimu hii ya Mwamapuli, na skimu hii ya Mwamapuli kama nilivyosema imeweza kubadilisha maisha yetu kwa kweli, tunaishi raha mstarehe.
Kwanza tumepata uhakika wa chakula, alafu pili tutakuwa na ongezeko la kipato kwa sababu kwa mwaka mmoja tumevuna mazao mara mbili.
Skimu pia imetoa ajira mbalimbali hasa kwa vijana.
Kwanza kabisa imenisaidia kufanya kazi, nisiwe kidokozi, nisiwe mwizi, najikuta nimepata hela yangu ya halali ambayo naihangaikia kwa jasho langu.
Sasa hivi nimeshajenga nyumba, nasomesha watoto na pia hata usafiri nimeshanunua kupitia huu mradi.
Tufanye kazi, piga kazi ndo hela upate. Ndo rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais amesema hapa kazi ni kazi kweli, sio kazi ukae.
Wananchi wanasema Mwamapuli ni Igunga na Igunga ni Mwamapuli. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Na mtazamaji, sasa tukaangazie namna ambavyo takataka zinavyogeuka na kuwa fursa. Zaidi ya vijana 150 watanufaika na ajira katika kiwanda cha kuchakata mbolea ya mboji inayotokana na taka za matunda na mboga mboga kilichoanzishwa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Michael Mwandezi amesema tayari mtaalamu kutoka Ujerumani ameshawasili kwa ajili ya kuwafundisha uchakataji wa mbolea. Mwandishi wetu Agnes Mbapu ana undani wa ripoti hiyo.
Kiwanda cha kuchakata mbolea kilichopo eneo la kijiji cha Mtakuja nje kidogo ya manispaa ya Moshi kinatajwa kuwa mkombozi wa ajira kwa vijana, lakini pia chanzo cha mapato kwa manispaa hiyo. Richard Sanga ni mhandisi wa manispaa ya Moshi.
Ambacho kiwanda hicho kitachakata taka zote zinazotoka masokoni na majumbani zile ambazo zinaenda kuwekwa pale, kwa zitapunguza pia taka nyingi kuja kutupa kwenye hili dampo.
Linda Bas ni mtaalamu wa mazingira kutoka Ujerumani na Viane Kombe ni mkuu wa idara ya mazingira manispaa ya Moshi. Wamesema mbolea inayozalishwa na kiwanda hicho haina kemikali yoyote, ambapo mchakato wake huchukua wiki 8 hadi 10.
Naona wakulima wanalima kila mwaka, wanalima mahindi, maharage, sorghum, kila kitu, lakini hawarudishi kitu na ardhi. Kwa hiyo ardhi inakuwa maskini, inategemea mbolea. Lakini mbolea unapata wapi? Alafu kama unaona soko, kuna soko nyingi hapa Moshi, na kila siku kuna takataka nyingi wanaitwa bio waste. Na bio waste unaweza kuonyesha ni mambo ya ndizi, ya nanasi, kila kitu ambayo sio plastiki au kitu kingine.
Na kinachofanyika hapa ni kuzigeuza kwa kutumia mtambo na kuendelea kuondoa zile taka ambazo hazifai kwa ajili ya mbolea. Na baada ya hapa, zitakapofikia ule muda wa kutosha sasa, wanasema kukomaa au kumachua, kuna mitambo saidizi ambayo itasaidia sasa zinakuwa kama unazisagasaga ili kuweza kupata ile aina ya mbolea kwa kiasi kinachotakikana. Lakini kwa kuanzia hii iliyopo hii, kwa hatua za awali za huu mradi tayari imeshanunuliwa.
Michael Mwandezi ni mkurugenzi wa manispaa ya Moshi.
Kwamba zile bidhaa za sokoni zinazooza, matunda, mboga mboga, majani na kadhalika, badala ya kwenda kujaza mashimo ya dampo, hizi zitachakatwa kuwa mbolea safi na salama kwa ajili ya bustani, nayo itakuwa ni chanzo cha ajira na ni chanzo cha fedha, maanake hiyo mbolea itauzwa.
Agnes Mbapu, TBC, Moshi.
Asante Agnes Mbapu kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Kilimanjaro.
Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR hii leo inaadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwake, huku ikijivunia kufanya tafiti zilizochangia kuboresha matibabu kwa wagonjwa wenye vimelea vya malaria, kupunguza magonjwa na vifo hapa nchini. Taasisi hiyo ilianzishwa mwaka 1980. Ili kujua sasa kwa undani kuhusiana na NIMR na mambo ambayo imeyafanya katika miaka hiyo 40, tumemwalika hapa studio Profesa Yunus Mgaya ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NIMR. Karibu sana Profesa.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika studio zetu za TBC Aridhio, na pole kwa majukumu.
Asante sana, asante sana.
Na hongera pia kwa kuadhimisha miaka 40. Karibu uketi.
Asante sana.
Miaka 40 kama ingekuwa ni mtoto angekuwa ni mtu mzima, umri wa makamo.
Oh, kabisa.
Umri huu wa makamo wa NIMR, pengine ni tafiti gani ambazo mmezifanya na mnajivunia ambazo zimeleta tija kwa Watanzania?
Asante, asante. NIMR katika hii miaka 40 tumefanya mengi, lakini kama ulivyouliza, niseme yale machache ambayo tumefanya na matokeo ya hizo tafiti yakasababisha maboresho makubwa katika afya za binadamu, za wananchi wa Tanzania. Kwanza, kituo chetu cha Amani Tanga walishiriki kwenye tafiti miaka ya 90 pale ya kuangalia uwezekano wa kutumia viuatilifu au insecticide kwenye vyandarua vya mbu, vyandarua hivi tunavyotumia. Na ule utafiti tuliofanya na wadau wetu wengine, na ikaja kuthibitika, tukatoa ushahidi kabisa kwamba vyandarua vikiwekwa dawa kiwandani vina uwezo kabisa wa kumkinga mtu asipate malaria, kwa sababu mbu akigusa ile kile chandarua anakufa. Na hiyo ikapunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya malaria. Huo ni utafiti mmoja. Lakini kwenye hilo eneo la malaria kuna utafiti mwingine tulifanya ambao tulishirikiana na wadau wengine wa nchi mbalimbali. Ilikuwa ni utafiti wa kuangalia mabadiliko ya dawa ya chloroquine ambayo ilishaanza kuonyesha usugu kwa vimelea vya malaria, na ule utafiti uliwezesha mabadiliko ya sera ya matibabu ya ugonjwa wa malaria kutoka chloroquine kwenda dawa ya mseto. Lakini miaka hivi karibuni kuna utafiti ambao tuliufanya, na ule utafiti ukasababisha kutolewa mwongozo mpya wa namna ya kuwapa matibabu, kutoa matibabu bora kwa wagonjwa wa VVU ukimwi ambao wanaugua au wanakutana na changamoto ya ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo inayosababishwa na fungus inaitwa Cryptococcus. Ukiwa na VVU au ukimwi alafu ukapata homa ya uti wa mgongo inayosababishwa na huyo fungus, vifo vinazidi 50% mpaka 70% unakufa. Lakini baada ya utafiti uliopendekeza mchanganyiko wa dawa mbili kumtibu mtu mwenye homa ya uti wa mgongo inayosababishwa na huyo fungus Cryptococcus, matokeo yake yalionyesha kwamba vifo vilishuka mpaka kufikia 25% mpaka 30% kutoka zaidi ya 60%.
60.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa Shirika la Afya Ulimwenguni likatoa mwongozo sasa kiulimwengu kwamba kwa mtu mwenye ukimwi akikutana na ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo inayosababishwa na huyo fungus atumie matibabu yale.
Naam, hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo mnajivunia katika kipindi hiki cha miaka 40 tangu NIMR ilipoanzishwa.
Ndio.
Rais Dr. John Magufuli amekuwa akisisitiza sana matumizi ya dawa za asili. Pengine mmeanza kufanya tafiti zozote za kutumia dawa hizi asilia?
Tumekuwa tukifanya tafiti za dawa asili tangu tulipoanzishwa, naweza nikasema, au miaka michache baada ya kuanzishwa, kwa sababu sheria ya NIMR katika majukumu ambayo inaipa taasisi, ile sheria inaipa taasisi sheria kabisa kwamba tufanye utafiti wa tiba mbadala na tiba asili ili Kuleta tija katika kupunguza magonjwa, kutibu watu, na lengo kubwa la hicho kipengele cha sheria ni kuwezesha taifa kutumia rasilimali zake katika kutibu wananchi, ikiwa na maana ya rasilimali zetu za miti na dawa. Karibu dawa zote tunazozijua zimeanzia kwenye mimea, baadaye ndio ikionekana dawa inafaa na inatakiwa izalishwe kwa wingi, ndio unahama kutoka kwenye mmea unaenda sasa kuitengeneza kimaabara, lakini inaanzia kwenye mimea. Kwa hiyo na sisi tuna urithi mkubwa wa mimea. Kwa hiyo taasisi yetu imekuwa ikiendelea na tafiti hizo, lakini nishukuru serikali hii ya awamu ya tano kwa kutuwezesha au kutupa uwezo zaidi wa kuzalisha dawa za tiba asili, tiba mbadala kwa kutumia rasilimali zetu za miti, ikiwa na maana ya tumewezeshwa kifedha kusimika mitambo ambayo itasaidia kuchakata haya mazao ya miti ambayo ni dawa, mazao ya mimea ambayo ni dawa, kuzalisha vidonge, kuzalisha capsule zile, kuzalisha dawa za unga, dawa za maji na kadhalika. Lakini kikubwa